Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sawa, vita ambavyo vimepiganwa kuhakikisha kwamba penzi la Harmonize pamoja na Kajala Masanja linarudi ilikuwa ni kubwa sana, na mpaka sasa hivi ushindi unaonekana kwa asilimia 98, 99 upo kwa Konde Boy Jeshi Harmonize. Umeona, tunafahamu kwamba alijitahidi sana kuhakikisha kwamba anarudisha penzi lake, akaachana na Briana ambaye tayari walikuwa wameshaingia kwenye mahusiano na kuamua kumweka wazi kwamba bana, mimi nina mwanamke wangu ambaye nampenda sana, hivyo niko tayari kwa lolote kwa ajili yake, hivyo naomba mimi na wewe tuachane kwa amani tu, kwa sababu ninaye mwanamke wangu ambaye anayempenda na si mwingine ni Kajala Masanja. Hivyo penzi kati ya Harmonize pamoja na Briana likawa limeishia hivyo, yani Briana akawa amekusanya kila kitu chake na amerejea kwao. Na juzi kati Briana akawa amerejea Rwanda pale kwa ajili ya kusherehekea birthday yake, ambapo juzi alisherehekea birthday yake pale Rwanda. Watu walifikiri labda Harmonize pengine ataenda au vipi, lakini hatukuona hilo. Na Briana alisherehekea birthday yake mwenyewe na watu wake hao wengine. So far Harmonize alikuwa bado yuko hapa Tanzania na anaendelea kupambania kurudisha penzi lake. Sasa mpaka sasa hivi kama nilivyokuambia hapo awali, asilimia 98 mpaka 99 penzi hili limekwisha fanikiwa. Na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba tunaambiwa za chini chini, Harmonize pamoja na Kajala Masanja wako Zanzibari, wanapasha kiporo. So kuna ukweli kiasi gani? Jana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule alitupostia akiwa ameshafanya usajili wa gari ambazo amemnunulia Kajala Masanja, zote mbili zile Range, umeona, na tayari amekwisha zifanyia usajili na kwenye plate numbers kunasomeka jina la Kajala, umeona. So kuna Kajala Masanja 1 lakini pia kuna Kajala Masanja 2. Ikumbuke kwamba zile gari ziko mbili, kuna Range nyeupe lakini pia kuna Range nyeusi ambazo watu kipindi zimenunuliwa mara ya kwanza walisema hapana, hizi ni show off tu, hawezi Makonde kufanya hivyo. So far Harmonize ameonyesha kweli amefanikisha hilo swala, na ikumbukwe pia hata kwenye zile kadi za gari jina ambalo linasomeka pale ni la Kajala Masanja. Nitaificha wapi sura yangu mimi? Sasa mambo yamezidi kuwa mengi. Ikumbukwe kwamba Rayvanny alikuwa anatajwa kuwa kwenye mahusiano na mtoto wa Kajala Masanja Paula kipindi fulani hivi, akasambaga ma videos manini, mambo yakawa mengi sana, umeona, mpaka baadaye Paula kuja kwenda Uturuki, ikasemekanika kwamba eti Paula alipelekwa Uturuki kusoma na Rayvanny, yani Rayvanny ndo ambaye alikuwa na pay bills zote zile, kwa maana ya ada nini nini, mambo yote ambayo yalikuwa yakimhusu Paula kwa kule alikuwa akimaliza Rayvanny, kwa jinsi ambavyo inasemekanika. Sasa inasemekanika tena kwamba Rayvanny mfuko wake uliyumba, na ndiyo sababu za Paula kurudi Bongo, kwa sababu mara ya kwanza ilisemekanika kwamba Paula amerudi Bongo kwa sababu ya likizo, lakini watu wanashangaa likizo gani ya miezi miwili? Mbona likizo kama inazidi kuwa ndefu hivi? Hii ni likizo gani ya miezi miwili? So taarifa baadaye zikaja kusambaza chini chini kwamba eti Rayvanny ambaye alikuwa na provide yale mambo, mfuko wake umeyumba, ameona huku nitafilisika huku, akaamua kukata kabisa zile huduma. Na mpaka sasa hivi inasemekanika kwamba eti Rayvanny pamoja na Paula hakuna mahusiano tena, na Rayvanny amerudisha majeshi yake kwa Faima ambaye ni baby mama wake, ambaye amefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume anaitwa Jaden. Na mpaka sasa hivi kwenye ukurasa wa Instagram pia wa mama mkwe wake Kajala Masanja, Rayvanny hasomeki tena, kwa maana amechezea unfollow. Lakini pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Paula, Rayvanny amechezea unfollow. Nikasema sitaki nifanye hivi hivi tu, nikusogezee na ushahidi pia ukionyesha ukurasa wa Instagram wa Kajala Masanja, na huku kwenye following nimejaribu kuandika jina la Rayvanny halipo. Umeona eh? Na nikarejea tena kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize nikakuta kamfollow Kajala Masanja, ambapo mara ya kwanza Harmonize alichezea unfollow alafu akachezea na block pia. So Harmonize baada ya kulialia sana kuhusu kurudisha penzi lake kwa Kajala Masanja na misamaha mingi, Kajala Masanja alimu unfollow, na mbali zaidi Kajala Masanja sasa hivi amemfollow Harmonize. Nikasema hapana, na kusogezea na ushahidi pia uweze kuona.
So far mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii mambo ni mengi, hususan Instagram, kila mmoja anaongea la kwake kwamba nitaificha wapi sura yangu mimi. Kweli ukifuatilia mambo ya watu ambao wameshare kitanda unaweza ukapata aibu kubwa sana. Ndio hiki ambacho kinatokea sasa hivi kwamba wao inaonekana wameshamaliza mambo yao, kwa hiyo wale ambao walikuwa wakionekana kukiingia kifua, kazi inarudi kwao, wataonekanaje? Pia kuna watu wengine ambao wakivaa viatu vya Kajala Masanja wanaviona vizito na kuitazama aibu zaidi ambayo anaipata baada ya kurudiana na Harmonize, mbali na kusahau yale yote ambao yalitokea. So imefikia hatua mpaka watu wengine wanatafsiri kwamba ambacho kimemrudisha Kajala Masanja kwa Harmonize si kitu kingine tu, ni pesa zile za Harmonize ndo ambazo zimemrudisha, kaamua kurudi huko. Umeona eh? So kila mmoja anazungumza la kwake. Hata ingekuwa ni wewe umenunuliwa renji mbili zimesajiliwa kwa jina lako na kadi zinasomeka jina lako, ungefanyaje? Majaribu haya. Sasa kwa taarifa ambazo ziko sasa hivi ni hizo kwamba Kajala Masanja pamoja na Harmonize wako Zanzibari, umeona wanapasha kiporo, umeona na penzi lao linaweza likashamiri muda wowote, tukaanza kuona mapicha picha kwenye mitandao ya kijamii. So ka attention kabisa kupokea chochote ambacho kinaweza kutokea sasa hivi kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. So usishangae baadaye ukapita kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize ukakutana na mipicha picha ya kimahaba na vitu kama hivi hapo. Lakini pia unaweza ukapita baadaye kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala Masanja ukakutana na mipicha picha ya Harmonize pamoja na yeye mwenyewe Kajala Masanja. Nimekusogezea hiyo kubwa kupitia SamMisago TV, Mr Storyteller. Mambo fulani hivi go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu fanya hivyo nao, lakini pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupata habari zaidi, kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Till next time, I enjoy.
Hi babe. Niko hapa kukwambia tu kigari chetu kimefika, ingawa kidogo kulikuwa na usubirishaji kwa sababu taratibu za kulipia kodi and all that, lakini nilipata riski nikasema nikuongezee nyingine. And this is going to be our transport, family transport. Na I'm here, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao nisiwe tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something in my body, and which is you. So please come back, tuendelee tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia si umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu si nimekuofa zawadi, si nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi na wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basket. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family, and I'm so sorry to everyone. Please, babe, come back. I miss you so much.